Kinara wa ODM Raila Odinga na atakayepeperushia bendera muungano wa Azimio la Umoja atampiku naibu rais Dr. William Ruto wa Kenya Kwanza iwapo uchaguzi ungefanyika hii leo katika kaunti ya Mombasa. Hii ni kwa mujibu wa kampuni ya utafiti ya Infotrak ambaye kupitia kwa kura ya maoni Odinga anaongoza kwa asilimia 52 ya wote waliohojiwa, huku naibu rais Dr. William Ruto akijizolea asilimia 29, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka asilimia 1, huku asilimia 16 waliohojiwa wakikosa kutoa uamuzi wao.
Raila Odinga has the most from Jomvu at 56%. Dr. William Ruto has the highest from Nyali at 35%.
Kulingana na ripoti hiyo maalum ya Infotrak, Odinga pia anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa kwa wapigaji kura na kuwapiku viongozi tofauti nchini, akiongoza kwa asilimia 45 ya ushawishi, akifuatwa kwa karibu na gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho ambaye ushawishi wake ni sawia na Rais Uhuru Kenyatta ya asilimia 35, huku naibu rais Dr. William Ruto akijizolea asilimia 24.
Mvita, the leading is Raila Odinga at 64%. Then, of course, in President Uhuru is leading with 58% when it comes to Mvita. Governor Joho has most influence of 57% in Nyali. The DP has the highest tie in Mvita and Nyali at 51%.
Katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti hiyo ya Mombasa ambaye imevutia viongozi tajika nchini, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir anaonekana kuwabwaga wagombea wenza kwa kiasi kikubwa baada ya kupata asilimia 48 ya kura ya maoni, mfanyibiashara Suleiman Shahbal akiwa wa pili kwa asilimia 18, huku aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Hassan Omar ambaye anaegemea mrengo wa UDA akijizolea asilimia 5 ya kura ya maoni. Kwa umaarufu wa vyama, chama cha ODM kinaongoza kwa asilimia 46, UDA asilimia 24, Jubilee asilimia 2, huku Wiper wakipata asilimia 1. Wagombea sasa wakiwa na chini ya miezi 6 ya kujipigia upato kabla ya kujua ni nani ndiye nani katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Letina Lemayan, K24.